Katika mambo ambayo yanafanyiwa makosa, haipaswi kufanya hivyo, ni utaratibu mbaya tunaokwenda nayo katika kuingia ndani ya Ramadhani, hasa hasa na kusudia yaumu shak. Inapotokezea tukawa tuko katika yaumu shakki, yani yaumu at-tasi' wal 20 min Shaaban, siku ya mwezi 29 Shaaban, ni siku ambayo tunatarajia kwamba kesho ima itakuwa Ramadhani au tutakamilisha 30. Tunapitisha siku hii wakati mwingine kwa makosa kwamba hatulali na nia ya saumu, na saumu ni ibada, na ibada yoyote haisihi bila ya nia. Sasa kosa linalofanyika hapa kwamba tunapokuwa hatukupata taarifa ya kuandama kwa mwezi, basi alhamdulillah siku hizi tumekuwa na utaratibu mzuri wa kwamba fatwa inatoka mapema, haipaswi kunyamazwa. Fatwa itoke mapema, ijulikane mapema kwamba mwezi umeandama au haukuandama, ili tukilala tujue tunaamkia saumu au hatuamkii saumu. Tukipata taarifa ya kuandama kwa mwezi, tunawajibika kuweka nia ya kwamba insha Allah mwezi umeandama na kesho tunaamka na nia ya saumu. Insha Allah kesho tunaingia katika ibada ya saumu. Usipoandama mwezi, baadhi ya watu wengi hulala na nia ya kuakibiza kwamba nalala, ukiandama nafunga, kama haukuandama basi. Sasa akiamka asubuhi ana nia ya kuhakibiza. Laalla inatokezea wakati mwingine taarifa hizi zinakuja asubuhi, kwenda msikitini unakuta la, imetangaziwa mwezi umeandama, wewe hukuweka nia. Nini hukumu yako? Hukumu yako ni kujizuia, lakini siku hiyo haitakuwa kwako wewe ni ibada, hutapaswa kula, lakini haitahesabika kwamba hiyo siku ni siku uliyofunga kwa sababu hukulala na nia ya saumu. Hii yajibu alaika alqada. Na baadhi ya watu ukiwaelekeza kwamba la, mimi nililala na nia, nilala na nia kwamba ukiandama nitafunga, lakini nia ya saumu haitaki hivyo. Kama utaandama nitafunga. Inavyotakiwa hasa uwe na yaqeen kwamba mwezi umeandama, halafu unaingia katika ibada. Kwa hiyo jambo ambalo Muislamu hatakiwi katika mambo ambayo haifai kwa Muislamu kuvurumisha hapo. Unapotaka kuingia katika mwezi wa Ramadhani, tuingie kwa yaqeen. Tunahakikisha tumepata taarifa sahihi za kuandama kwa mwezi. Fihi khilaf, wale ambao wanafuata miandamo ya mahala mwingine Wanakwenda na hizo taarifa zao, wanajua hivyo. Na wale ambao wanategemea taarifa zinazotolewa katika matlaa ya kwetu, na wao watasubiri taarifa za yaqini. Haitasihi tu kuona mtu anaingia katika taarifa zisizokuwa sahihi na akaweka nia ya kubahatisha kwamba kama mwezi utakuwa umeandama basi nitakuwa nimefunga. Hiyo saumu ya namna hiyo haitahesabika kwamba ni saumu sahihi. Na pindi ukiwa nia yako ya namna hiyo, nini wanazuoni wanatuelekeza, wanachotuelekeza, yajibu alaika al-imsak, itampasa mtu wa namna hii ajizuilie. Kwa nini ajizuilie? Ihtiraman li Ramadhan, ile kuupa heshima kwamba hii naharu Ramadhan, mimi sina nia ya funga leo, nilikuwa sikupata taarifa, lakini imethibiti asubuhi kwamba mwezi uliandama. Kwa hiyo utajizuilia kikamilifu mpaka wakati wa kufutari. Lakini siku hii itapasa wewe kuilipa katika siku zilizobakia zisizokuwa Ramadhani. Na ile kujizuilia kwako itakuwa ni ile ile ta'dhiman lihurumati llah, waman yu'adhim hurumati llah, waman yu'adhim sha'air Allah. Katika hili jambo tukufu Mwenyezi Mungu hapa akawataka watu wasile, na wewe unajizuilia kula, hata kama ilikuwa hukupata nia, hukupata taarifa mapema, lakini madhali umejua imethibiti kwamba huu mwezi umeingia, basi utalazimika kujizuilia kwa kutukuza utukufu wa mwezi wenyewe na siku yenyewe. Na kama utakwenda kinyume cha hivyo, basi utakuwa ni athimun, utaingia katika makosa kwa sababu hukutukuza kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekitukuza. Haya ndiyo mambo ambayo tunapaswa tuyaelekeze na tuyafahamu katika jamii yetu ya Waislamu, kwamba kabla ya Ramadhani kuna mambo ya kufanya. Nayo moja hayo niliyosema kwamba tuweke vizuri nia zetu, tuweke azma, tufurahie kukutana na siku hizi. Weka nia yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema raghima anfun, raghima anfun man adraka ramadhana falam yughfar lahu. Amekula hasara, amekwenda mchomo, pua yake imegusa udongo, ardhi, manake amelala kifudifudi. Hii ni taabiri ya udhalilishaji wa mwisho, amedhalilika mwisho. Wewe unapoanguka unapeleka mikono mwanzo ili uso usigonge chini, unapeleka mikono, unabiringita, lakini hata ukibiringita basi pua yako haigusi, haijichomi ndani ya mchanga, kwa sababu ni jambo unalolikinga mno. Sasa watu kuonesha kwamba huyu mtu amedhalilika mno, ndo wakasema hiyo neno kilugha wanalitumia hilo raghima anfun, kwamba huyu mtu pua yake imegusa mchanga, kala hasara kubwa. Man adraka ramadhana, adraka ramadhana, ambaye Mwenyezi Mungu amempa neema akakutana na Ramadhani, kakutana na Ramadhani, falam yughfaru lahu, imeondoka Ramadhani, madhambi yake anayo vile vile, mzigo hakuutua pale, hakukumuta madhambi yake ndani ya Ramadhani, huyu mtu kala hasara. Kuonesha kwamba Ramadhani ni jambo zuri mno la kulikimbilia na likuwekea nia.
Na kubidiisha toka mwanzo wake kwamba insha Allah siku hizo za Ramadhani zikifika itakuwa nafanya kadha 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 kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila Muislamu awe na nia hiyo.